Machozi yako Mungu anayaona na atayafuta, lakini anachokihitaji yeye ajue kwanza kabla ya wanadamu. Nikupitishe hapo alafu tuone. Angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati. Ngoja. Nyakati wa pili 16 16 ndio. 16 taanzia mstari wa 7. Naomba unisikilize kwa umakini ulio mkubwa. Anasema, wakati ule Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu, hukumtegemea Bwana, jeshi la mfalme wa Shamu limeokoka. Anasema kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Naanza tena pale kwanza. Wakati ule Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Mstari wa 8. Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mikononi mwako. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo sawa sawa, anasemaje? Naomba tusome kwa pamoja pale chini. Soma kwa nguvu. Haya. Kwamba jeshi la Misri ni kubwa, lina farasi, lina magari. Akamfuata yule mfalme wa Misri kwa sababu Misri ni rafiki yake, si ndio? Alipoenda kwa mfalme wa Misri akamwambia, rafiki, ehe, watu wa Shamu wananivamia, ninaomba msaada wa jeshi lako kunisaidia. Umenielewa? Lile jeshi la Misri likaingilia kati kumsaidia mfalme. Umenielewa? Ile vita alishinda kwa msaada wa nani? Wa Misri. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Mfano wa kawaida, mimi nina shida ya shilingi 100,000, si ndio? Nikasema, nikapiga mahesabu, mchungaji Mkiramweni anaweza kuwa na 100,000 ya kufanyeje, ya kunisaidia, si ndivyo? Nikatoka kip kip kip, mchungaji Mkiramweni, si rafiki yangu bwana, nisaidie shilingi ngapi? 100,000. Kwa sababu anayo. Umenielewa? Na kwa sababu ni rafiki yangu atanipa shilingi ngapi? 100,000. Nitaenda kutatua shida yangu. Ni kweli ama sio kweli? Ni kweli ama sio kweli? Ndicho kilichotokea. Sasa sikiliza, alipofanya hivyo, ule mstari anasema Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Je, hao Walubi, ule mstari wa 8, je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno wenye magari na wapanda farasi? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana aliwatia mikononi mwako. Sasa nilitaka uone, anamwambia hivi, ananiuliza sasa, Prosper, mimi si nimepata shilingi 100,000 kwa mchungaji nani? Mkiramweni, si ndio? Mchungaji Mkiramweni amenipa shilingi ngapi? Lakini mbele yangu, kabla ya kupata shida ya kwenda kwa mchungaji Mkiramweni, nilipata shida ya shilingi 300,000. Sawa sawa. Nilikuwa na uhitaji wa shilingi ngapi? 300,000. Nilipokuwa na uhitaji wa 300,000, sikuenda kwa Mkiramweni, nilienda kanisani nikamwambia Mungu, nifungulie milango niweze kupata hizi hela, si ndivyo? Nikiwa nimekaa ofisini, alikuja Mkristo wa kwanza akanipa shilingi 200,000. Umenielewa? Nilipokaa bila kumpigia mtu simu, akaja Mkristo wa pili akanipa shilingi ngapi? 100,000. Zikawa laki ngapi? Huyo ni nani ametenda? Kuna tofauti, si unaona? Ya kwanza nilimfuata mimi Mkiramweni, si ndivyo mchungaji? Ya pili Mungu alinitendea mwenyewe. Sasa sikiliza, Mungu anamwambia hivi, Asa, vile vita vya kwanza ulivyokuwa unapigana na Wakushi pamoja na Walubi, si ndivyo? Anasema ulivishinda kwa sababu ulinitegemea mimi nani? Bwana. Umenielewa vizuri? Lakini vilivyokuja vita vya pili ukaona haina haja ya kwenda kwa Bwana kwa sababu kuna rafiki yako wa kukusaidia.
Unanielewa vizuri mtoto wa Mungu? Unanielewa vizuri mtoto wa Mungu? Unaona ujinga ambao tunaufanya? Ndio maana juzi nikakwambia huwa tunaangalia tatizo lile ambalo liko kwenye uwezo wetu tunalifanya mapema, hatutaki kumshirikisha Mungu. Lile lililo kubwa sana ndo tunamuita nani? Bwana. Sasa Mungu anamuuliza kwa kinywa cha nabii, hawa Walubi hawakuwa jeshi kubwa sana, lakini mimi mbona nilikusaidia? Leo hii umepata shida, umeenda kuomba hapa. Akamjibu mwishoni. Angalia kwa mwishoni kitu anachokisema. Ule mstari wa 9 anasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Anasema Mungu ana nguvu, huwa anachagua wale ambao mioyo yao imeelekea kwake. Maana yake wanapokutana na vita hawawazi cha nje kwanza, moyo uko kwa Mungu, akili na mawazo yao yako kwa Mungu. Wanasema msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Haijalishi tuna ndugu wengi wenye fedha, haijalishi tuna marafiki wengi wenye uwezo wa kutusaidia, lakini aanze Mungu kwanza. Nisikilize, Mungu ni mzuri sana. Unapoanza na Mungu utasaidiwa pasipo kujua. Unapoanza na Mungu utasaidiwa pasipo kujua. Watu wengi wanafikiri wakianza kulia shida hivi, haujawahi kukutana na mtu, haujawahi kumweleza tatizo lako, lakini akakwambia mbona kama unapita kwenye mazingira ambayo ni magumu sana. Nani alimwambia? Nani alimwambia? Si hakuna mtu alimwambia. Ni Mungu mwenyewe aliingilia kati akasema. Kwa hiyo anasema hivi, jeshi la Shamu ulilolitegemea kushinda kupitia Misri ulilishinda, lakini kwa sababu haukumtegemea Bwana, vita kwako havitaisha. Kuna watu mpaka leo wanakopa na kukopa kwa sababu hawakumtegemea Bwana. Unanielewa vizuri? Mara ya kwanza ile 300,000 niliipata kutumia kupitia Mungu. Mara ya pili ile 100,000 nilitumia akili zangu. Unanielewa? Sasa unakuta mtu kwa sababu alitumia akili zake analipa mikopo isiyolipika mpaka leo. Nisikilize, sio kila sehemu unaenda kukopa tu. Unanielewa? Unanielewa? Sio kila sehemu unaenda kukopa tu. Ndio maana Mungu anasema anawaelekea watu ambao mioyo yao imemwelekea yeye. Yaani Mungu anajua kabisa ukienda kukopa hapa umejifilisi. Kwa hiyo kwa sababu moyo umemwelekea yeye, atakuongoza kwenda sehemu ambako utakopa salama. Mnajua hilo? Hivi mchungaji wao anaelewa hichi kitu? Wewe ni shahidi, unafahamu zile hirizi zilizokuwa zinachimbiwa na yule jamaa anaitwa mikopo. Anafahamu mchungaji, tumekaa naye mahali ambapo huyo bwana ameua watu zaidi ya watu na waliokopa pale mpaka leo wamalizi madeni. Yaani ukishaenda kukopa pale humalizi. Wamegeuzwa chuma ulete. Unakurupuka tu kwa sababu ulikuwa na shida na kikundi pale kimeandikwa tunakopesha, ukawahi pale. Mpaka leo wanalia mikopo isiyolipika. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alisema hivi. Nisikilize hii sentence ambayo amesema kwa mwisho. Huu mstari wa 9. Amesema hivi, kwa hayo umetenda upumbavu. Anamwambia kwa kumtegemea Misri umetenda upumbavu. Mara ya kwanza ulinitegemea mimi nikakushindia, lakini kwa kumtegemea Misri umetenda upumbavu. Kwamba vita umeshinda, lakini umeshinda kipumbavu. Wangapi wananielewa? Kuna watu ambao wameshinda kipumbavu na wanafurahi tumejibiwa maombi, lakini kipumbavu. Unanielewa? Ni sawa na mtu ambaye ameenda kwenye ofisi akatumia mwili wake kupata nafasi. Ni kweli kapata nafasi, lakini kipumbavu. Tunalolitafuta ni kukaa eneo pamoja na Bwana, kukaa eneo kwa nguvu za Mungu, kukaa eneo tukipiganiwa na Jehova. Hawa wanadamu hawawezi Bwana, hawawezi kabisa. Huyu Tunataka nguvu ya Mungu iingie ijiweke sehemu. Mimi naambia hapa Bwana, mimi najiamini jamani, Yesu wangu na Mungu anisaidie. Naendelee mimi najiamini. Kwa nini najiamini? Kwa sababu ninajua. Kuna siku moja nikamwambia, nilimwambia mtu, nilimwambia hata ile sentence ni tamu, ni mbaya, ni nzuri. Nilimwambia bwana, mimi sijajiweka, nimewekwa na Mungu. Kila eneo utakaloniona limewekwa na Mungu. Kwa hiyo wanaopambana na mimi watakuwa wanapambana na Mungu, sio na mimi. Umeelewa? Ndio ujasiri nilio nao kwenye maisha. Sasa hiyo sibahatishi wala si nini, yani najiamini sio kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu ndiye ambaye ameniweka. Kwanza nikikaa tu nikijiangalia kwamba Prosper mimi yule wa Bongo Flava leo ndo nimekuwa mchungaji, unadhani bahati mbaya? Yaani Mungu hangaike kunitoa kwenye mabongo Flava nilete huku, alafu uje kizembezembe utapigwa tu bwana. Yeah. Bwana asifiwe. Watu ambao wanajua Mungu amewaweka wapi akawaweka hapo, wanajiamini, hakuna wa kuwatikisa. Tunaelewana? Hakuna wa kuwatikisa. Unapiga upepo alafu unabaki pale pale, wanasema huyu ni huyu, tuachane nao. Lakini kama uliwekwa na watu, mwanangu, ukipiga upepo tu namna hii akaondoka yule, umeisha. Unabaki kulia tu, Mungu wangu wewe wajua sababu. Tunatafuta kuwekwa eneo na Mungu peke yake. Ndio maombi ambayo tunayaomba jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Una haja, una uhitaji, mjulishe Mungu kwanza. Amesema haja zenu na zijulikane. Sio kwamba Mungu hayaoni matatizo tulio nayo, lakini yeye mwenyewe alisema tuende kwake kwanza tukaseme na yeye. Anasema ninajua mawazo ninayowawazia. Anajua mawazo anayofanyeje, anayotuwazia kwamba ni mema kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho, lakini akaweka endelezo pale kwamba mtakwenda na kuniomba, kwamba kujua unahitaji nini anafahamu. Alijua kabisa ya kwamba jeshi la Israeli linahitaji msaada kupambana na nani? Na Shamu. Lakini akakaa pembeni kwamba huyu Israeli arudi kwa Mungu amwambie, Baba, nahitaji msaada hapa. Tunaelewana wapendwa? Tunahitaji nini? Mungu anajua, lakini anataka tuende kwake tuseme naye kama baba yetu. Tumeumizwa sana baada ya kuanza kutafuta msaada kwa wanadamu. Ngoja nikwambie, watu ambao wamewekwa kwenye maeneo na wanadamu wanaishi maisha ya taabu sana, na ndio maana Mungu akasema na Isaya, akamwambia ule ni Isaya 43, akamwambia nitakuinulia watu, si ndivyo? Yaani Mungu anakuinulia nini? Watu. Yaani hata biashara kama unaianza, Mungu ndo anakuletea wateja, sio wewe unajiletea wateja. Haujui kukuta mataira anakwambia, yaani mimi nilisema nikiweka site yangu hapa hapa ndo wateja wanakuja. Wewe ni mwehu, hiyo akili ya kuweka site nani alikupa? Mwingine anasema sio mimi nilipata akili, ni Roho Mtakatifu wakati naendelea kuomba akaachilia wazo ndani yangu kwamba nenda kaweke site pale. Mnanielewa katika jina la Yesu? Mnanielewa katika jina la Yesu? Tunamhitaji Roho wa Bwana. Tunamhitaji Roho wa nani? Wa Bwana atuongoze yeye peke yake. Katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda.